Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Sasa hongera sana kwa mara ya kwanza rais anapiga simu ukiwa kwenye stage.
Yes!
Elezea, elezea
Okay.
How do you feel?
Au
Sijategemea kiukweli, sijui nielezeje, lakini namshukuru sana rais wangu, namshukuru sana sana rais wetu, namshukuru mno. Sijategemea, yani sijategemea kama hichi kitu kingeweza kutokea siku ya leo, siku ya muhimu, na sijategemea kama angeweza kudedicate muda wake kwa siku yake leo special kutimiza siku 100 na kuamua kusherehekea na sisi hapa uwanjani. Kiukweli niko speechless na rais wetu.
Namba yake ya simu ulikuwa naye?
Hapana, niko sina.
Ulikuwa naye?
Alipiga direct kwenye simu yako ama kwa
Alipiga direct wako?
Simu yangu. Yes.
Ilikuwaje?
Ulijuaje kama ni yeye kwa sababu namba mpya?
Simu yangu ina Truecaller.
Ah, okay, kwa ukaona imeandika kabisa pale.
Yes.
Sawa, na kuna mazungumzo mengine ambayo mmeongea pembeni tofauti na pale kwenye stage?
Hayo ni mambo mengine, lakini kikubwa ni namshukuru sana. Kikubwa ni hicho ambacho simu yangu leo kupata simu kubwa kama hii ni kitu kikubwa sana, especially katika harakati ambayo naifanya NANDY Festival nikiwa kama binti na akiwa kama mama, kuni encourage kama mtoto kwa kitu ninachokifanya. Baada ya kuongea naye pale ameni encourage sana, kitu ninachokifanya ni kikubwa. Anaona mama anaangalia kila hatua ya vijana wake tunachokifanya. Na mimi niseme tu namwahidi kufanya kazi kwa bidii na kuwa mfano katika mabinti na vizazi vijavyo.
Hivi hata before labda ulishawahi kuwa na conversation naye za live zile labda kwenye matukio?
No. No, ndo mara ya kwanza
Ndo mara ya kwanza. Na ndo mara ya kwanza simu ya rais pia.
Kwanza.
ya rais kupigwa. Ndo mara ya kwanza kiukweli.
Labda NANDY, turudi sasa kwenye show yako. Umebaki masaa machache.
Yes, Rosa.
Umebaki masaa machache hapo upande jukwaani utumbuize live, lakini katika list ya watu wako watu wanauliza Tanasha na nini, wakazi wa Dodoma hapa inakuwaje Tanasha?
Okay. Tanasha tiketi yake, alikuwa yuko Lagos. Tiketi yake alikata, lakini sasa kitu anachokifanya kule aliongezewa siku. Kuna kitu, kuna zinaitwa endorsement ya tangazo anafanya. Kwa hiyo hawakumaliza kutokana na hali ya hewa, mvua inanyesha. Kwa hiyo ameongezewa siku. Kwa hiyo siku alizoongezewa imemkuta bado yuko kule, hawezi kufika. Lakini next stop ni Arusha, atakuwepo 100%.
Lakini watu pia wakawa wanauliza, NANDY umeanza kumtangaza Tanasha atakuwepo kwenye show ya Dodoma au umekuwa ukipost Instagram, lakini yeye hajaonesha hata support ya kupost labda, au alikuwa tayari ana uhakika wa hilo?
No, alikuwa na uhakika. I think so yeye tu, mbona mimi nimewapost watu wengi na walichelewa kupost. Yeah.
NANDY, labda nikuulize swali lingine ambalo nitamaniki sana kukuuliza. Nikipita kwenye baadhi ya nyimbo zako nyingi za hivi currently nakutana pale chini kwamba Empower ni kati ya watu ambao nafanya kazi na wewe. Tunafahamu Empower ni kampuni ya Mr Eazi, eh? Yes. Kuna ukweli wowote kwamba NANDY sasa hivi yuko chini ya Mr Eazi,
No, he is my business partner. Mr. Eazi ni rafiki yangu sana. He is my business partner. Amenifungua sana kisaikolojia kwa ajili ya mambo yetu ya muziki. Na mambo ya digital platforms, how to make real money. Umeelewa? Unajua wale wenzetu wameshatangulia, wanaelewa zaidi, wameshafanya game muda mrefu. Isitoshe Mr. Eazi anafanya biashara distribution. Do you understand? Kwa hiyo yule ni business partner wangu kwenye mambo yangu ya muziki.
Pengine imekuwa ni rahisi kwa NANDY juzi kati kwenda Nigeria pale kukamilisha michakato fulani?
I think hilo jambo wiki ijayo mtajua ni kwa nini nilienda Nigeria. Yeah.
All the best bwana, nisikuchoshe, nisikukaushe koo wakati bado hujapanda stage.
Thank you. I love you mama.
Okay.
I love you mama Samia. I love you rais wangu. Kazi iendelee.
Bye bye.